Yo, one more time again. Mimi naitwa Mjuja Alemo Kili Makiaro Boy and this is JR TV. Tunapatikana kupitia social media zote za Instagram, Facebook, bwana TikTok, bwana hapo YouTube, andika JR Online TV. Bwana usiache kucomment, kusubscribe. Mimi naitwa Kili Makiaro Boy. Today I got lucky. Nimekutana na my boy all the way from KG. Make someone from Kigoma. This is Haruna One. One more time.
Mambo ni aje sasa?
Ushindi mwingi.
Kama kaa.
Msanii mmoja kati ya wasanii wa Kigoma.
Yeah.
Hivi Kigoma kwa nini napenda sana kuimba?
Sina sababu za kutosha, lakini nadhani ni Mungu mwenyewe kwamba ametupa vipaji tu basi.
Alafu watu wanasemaga Waha ni washamba, alafu wanajua kuimba.
Sio kweli, wala sio washamba, ila tunajua kuimba.
Hivi wewe ulianza vipi kuimba? Yaani umeanzaje kuimba muziki?
Mimi wakati naanza mziki nimeanza tu mziki nimeupenda toka moyoni basi. Yaani sina mtu kwamba alinifundisha kwamba niimbe mziki sijui nini, hapana. Ila mziki mimi naupenda, yaani mziki mimi ni damu. Mziki naupenda.
Huwezi acha.
Siwezi acha mziki mimi.
Msanii gani amekusababisha wewe upende kufanya muziki na unapenda sana kusikiza nyimbo zake, unajifunza kupitia kwake?
Wasanii wote ni wakali, wasanii wote ni wazuri, ni wakali. Wasanii wote wanaimba, akitoa ngoma kali unasikiliza, akitoa mbovu unasema hapa kakosea wapi. Lakini wasanii wote ni wakali. Siwezi nikasema kwamba namkubali fulani sijui nini, no. Inakuwa ni ushabiki sasa. Tunakuja kwenye kazi. Ni kazi gani anatoa? Kazi ni nzuri unasikiliza, ikiwa mbovu basi ndio maana kuna hit song. Leo imetoka ngoma hii ya Diamond, leo imetoka ngoma hii ya Rayvanny. Hivyo na unasikiliza zote ni kali.
Au sio?
Yeah.
Bwana Haruna One ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajitafuta, wanajipambania wenyewe, no label, management yoyote hana. Sasa wewe mkuu, utatafuta siku management au label au utajimanage vipi yani wewe? Au wewe mwenyewe umeamua mimi nitakufa mwenyewe, man alone?
Ikitokea meneja siwezi kataa, maana unajua kwenye haya maisha huwezi ukafanikiwa ukiwa mwenyewe, lazima upate support. Support ndo watu. Yeah. Akitokea meneja mimi siwezi kataa, ni maelewano tu, tunakubaliana kwamba ni hivi na hivi, mambo yanaenda sawa.
Au sio?
Yeah.
Hauogopi kuibiwa?
Hamna kuibiwa hapo. Yaani unajua kitu mpaka ukifanya ndio utaelewa kwamba kumbe kuna kuibiwa au hakuna kuibiwa. Sasa mimi sijui kama kuna kuibiwa au kuna kuiba. Umeona? Yeah.
Wanasema yasemao yapo au lipo. Bwana, muziki wa Tanzania una vitu vingi sana Haruna. Wewe unajua unafanya muziki, ni msanii ambao bado unajipambania. Changamoto unakutana nazo nyingi sana huko studio, ma video directors, ma video vixen. Hivi changamoto kubwa kwa wenyewe wasanii ambao mpo hapo katikati bado hamjawa wakubwa sana. Changamoto yenu kubwa huwa mnakutana na changamoto gani?
Changamoto kubwa ambayo naona kwenye music nadhani tu ni maokoto. Yaani ukiwa na hela kila kitu kinaenda sawa. Muziki wa sasa hivi unahitaji money. Yeah. Yaani hiyo ndio changamoto kubwa. Changamoto zingine zinatatuka tu bila haja yoyote. Ila maokoto ni muhimu. Unajua msanii pale unapokuwa ni bado huna jina, yani una jina fulani hivi kiasi, unajitafuta ufike malengo, inahitaji support kubwa sana, yani inahitaji maokoto, inahitaji watu, yani connection.
Sio mbwembwe za trend sijui, sio kiki za kutembea na demu fulani hivi anayefanya vizuri kwenye industry.
Hamna trending hapo ndugu yangu. Yaani sasa dem gani atakuelewa wewe afu ujulikane, yani kwamba mfanye trending sio nini. Mimi kwanza siamini hicho kitu.
Na hela.
Ndio maana nakwambia kila kitu ni hela. Sasa wewe dem mwenyewe utampata, utamwambia kwamba tufanye trending afu hakujui. Au unataka kuniambia unataka uwe na mahusiano na Zuchu? Hakuelewi kweli ndugu yangu?
Kwa Zuchu unamtamani inaonyesha.
Ndugu yangu mwanangu, vitu vizuri vyote,
Namezea mate kabisa na kuona.
vitu vizuri lazima mwanaume uweze kusema kwamba
Nini si useme.
sasa Zuchu si mkali, Zuchu ni mkali, wewe mwenyewe unaelewa ni mkali, Nandy mkali. Sasa unawezaje kusema kwamba ni wakali? Ni watu wa, yani ni wakali wakina hivyo yani.
Bwana. Kwa hiyo unaniambia kwamba wewe kuna wanaume wale ambao wapo wanafanya muziki huko wanapotezwa na wanawake. Yaani anaipata lishangingi linamtoa kwenye reli. Yaani anasahau, anawekwa ndani kama Mbosso.
Wewe kazi zikieleweka, wananchi wakikuelewa. Wewe utoacha mziki wewe kwa sababu ya mama wewe.
Hapana, sio kweli. Mimi nadhani ni akili ya mtu tu. Yaani kama unaweza ukaacha mziki kisa mwanamke, sio kweli. Yaani ni sawa mtu akwambie kwamba kazi imekufa kisa mwanamke. Siamini kwa sababu sijawahi kukutana na hiyo issue, lakini sina imani kama kwamba watu wanaweza wakaacha mziki eti kisa mwanamke sijui nini. Hapana, ni mambo yao tu. Yaani mtu kama una akili kichwani huwezi felishwa na mwanamke.
Haruna One umeachia ngoma ya kali sana. One of the best song. Bwana, umefanya kwa producer gani?
Producer anaitwa Iko Sawa.
Iko Sawa.
Yeah.
Kutoka wapi?
Arusha.
Asili.
Unlimited.
Ungalimu.
Yeah, Unlimited.
Inspiration ya ngoma zako ukiwa unaandika wewe, yani ideas zinatokea wapi?
Msanii idea popote pale. Yaani unaweza ukawa umekaa kwenye train, idea ikaja ukajirekodi tu mambo yakaendelea. Umeona? Msanii unaweza ukawa upo kazini ukapata ka idea kichwani ukasema ngoja kwanza niingize nini? Voice.
Au sio?
Idea ni popote. Msanii unaweza ukawa umelala ukakurupuka bana, nina ka idea hiki, unajirekodi au unaandika. Lakini mimi mara nyingi siandiki tu, ukienda studio unaimba.
Wasanii wapo Arusha na wa lazima uwe mgumu. Nikikucheki Haruna, Haruna hiki kiatu umenunua shilingi ngapi?
Hiyo kiatu inajulikana bei yake.
Bei yake.
60, 65.
Au sio?
Yes.
OG au fake?
Hii kiatu OG, original. Sio mtumba.
Suruali kali sana. Hii sweta yako nimeikubali mabo. Umenunua
Hii nimenunua Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Cheni nini? Cheni ya ngedere au nyani?
Hata wewe mwenyewe ukiangalia inaonekana ni kwamba ni ya nini.
Au sio? Brand ni kitu cha muhimu sana.
Usijieleze sana, yeah.
Watu wakitaka kufanya kazi na wewe au wakitaka kukupata wanakupataje Haruna?
Mtu akitaka kunipata napatikana mitandao ya kijamii tu. Instagram natumia Haruna One Official, YouTube natumia Haruna One.
Au sio?
Yeah.
Imeisha.
Mtu akitaka kunipata tu ni Haruna One.
Bwana, Haruna One anapiga pia kazi za mambo fulani ya urembo urembo, maneils nini.
Yeah.
Bwana, kama unataka Wesley Queen utokelezee. Haruna anakuimbia huku anakutengeneza kucha. Shakupata hiyo huduma. Bwana, hiyo ndio unapata kwa Haruna One. Mimi naitwa Mjuja Alemo Kilimanjaro Boy and this is JR TV. This is among of the best artists from KG Kigoma. Make some noise for Haruna One. Haruna One, Haruna One. We out here.